Man qala dubura sala subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ghufira lahu ma kana minhu walau kana misla zabadi lbahr. Atakayesema subhanallah baada ya swala mara 33, kisha akasema alhamdulillah mara 33 baada ya swala, hujatoka hapa. Ukasema Allahu akbar mara 33, hujatoka hapa. Kisha ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi walau kana misla zabad al-bahr. Huyo atasamehewa madhambi yake aliyoyafanya hata kama madhambi hayo yatakuwa wingi kama povu la bahari. Hebu tazama hii dhikri, tazama hii istighfari baada ya kuswali tunavyokuwa, kana kwamba tunaambia tokeni msikitini, tokeni, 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 tokeni msali, tokeni, tokeni, tokeni. Maana istighfari hii ukaileta, dhikri hii ukaileta, sio chini ya dakika 10 utakuwa umekaa hapo unazungumza na Mola wako. Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Dakika 10 zitakukuta hapo. Sisi tunakimbilia nini? Mpaka hata kiongozi akiwa na jambo la kusema lazima watu waondoke, hawezi kusikiliza. Hii dhikri haipati mtu asiyeswali, hizi thawabu hapati mtu hii ni tofauti na kusali. Hii ni ofa Mungu ameweka kwa ajili ya umma wetu, ili uweze kumlilia Allah, ili uweze kutoa manunguniko kwa Allah, ili uweze kunusurika na mabalaa ya hii dunia. Ndugu zangu, hii dunia iko mikono ya Allah, yukalibuha kaifa yasha, anaibadilisha anavyotaka, na hatuwezi kupata nusura bila kumrejea Allah.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.